Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County na mulioko diaspora. Kwa kweli hivi ni vituko ndugu zanguni vya gavana wa Mombasa anavyotuonyesha sisi wananchi wa Mombasa, hususan wananchi wa Mombasa, kwa sababu Mheshimiwa Gachagua amemwambia ile fedha ambayo iko kwa akaunti, kwa miradi mingine ulikuwa kwa ufanye wewe kama gavana, simamisha uwahudumikie nini wananchi. Sikizeni hiyo klipu ya Mheshimiwa Gachagua kama mtu hakumpata. Hiyo pesa ambayo mko nayo kwa akaunti zenu, tumieni muhudumikie nini wananchi kwanza, tusimamisheni miradi. Sasa angalia magavana wa Mandera wa wapi kule bara wanatoa pesa wanasaidia watu wao, lakini kumaanisha Mombasa hana pesa huyu, hana pesa. Pesa zishapigwa mwafu, zishapigwa mwafu. Leo yuambiwa haya ya pesa au wewe angalia toka mvua ianze walikuwa wakija kwa vyombo vya habari kwamba wao wamejipanga. Pesa hawana. Corruption nyingi sana ndani ya county government ya Mombasa, corruption. Pesa serikali yatuma pesa, amepeleka wapi Mheshimiwa Abdul Swamad? Na wenzake zile pesa ambazo wananunua vitu wamevipata wapi vyakula? Lakini ameanza ubabe kama vile mtangulizi wake Ali Hassan Joho na serikali, kwa sababu jamani, tuweni wa kweli, kwa sababu ameanza kupigwa vita na jamii ya Raila Odinga, ana deni na jamii ya Raila Odinga huyu. Sasa anaona hawa jamaa watamng'oa, wata nini? Watamng'oa, na yale masharti yao wameyatimiza nusu. Sasa yuwajikinga nyuma ya nani? Nyuma ya haya maneno ambayo toka aonekane yeye yuko ODM. Na Mheshimiwa Abdul Swamad uko ODM kama wewe, si watu wote walioko nini Mombasa, si watu wote, si watu wote. Ukisema wewe umelelewa vizuri na umefundishwa siasa na Raila Odinga, hapana. Marehemu babako hakuelewana na Raila mpaka kwenda mbele za haki. Sasa wewe wamfuata babako, wamfuata Raila, na babako alikuwa haelewani na Raila Odinga. Sasa malezi gani ambayo mpata? Ukituambia umelelewa sijui na mzazi wako, mzazi wako aliyekulea alikuwa kwa haelewani na Mheshimiwa Raila Odinga mpaka ameenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu amwepushie, amweke mahali pa wema. Lakini wewe ulelewa vipi wewe? Wewe ulelewa kutu program sisi, na ukisema ahadi za mtu mnafiki tatu, ni kweli ni tatu. Mimi sikatai ni tatu. Wewe ulituahidi mambo mangapi Mheshimiwa Gavana? Ulituahidi mambo mangapi? Mambo ya ghost workers yako wapi? Mambo ya elimu ukawaahidi wengine utapeleka walipomaliza second waende university last term, huku wapeleka mpaka wakupiga simu ushiki simu. Una mambo mengi alama za mtu, kumbe wajijua wewe mwenyewe wajijua. Alafu waidivert kwa Gachagua. Hapana, wewe ndo una matatizo Mheshimiwa Abdul Swamad, uko na matatizo gavana. Leo angalieni Seneta wa Lamu, ile ofisi yake imejaza jamii gani? Jamii yake. Wewe Mheshimiwa Abdul Swamad, angalia mawaziri uliowaweka kina nani? Wafanyikazi wengi walio Nyanza. Sasa wewe una deni na hawa jamaa na hujawamalizia deni lao. Lakini ukisema oh, sijui kama wanata Mombasa kama mibuyu, hapana, hapana, hapana. Wewe waleta ubabe kama ule ule wa Ali Hassan Joho, kwa sababu wajua wewe waenda zako nyumbani, wewe urudi boss. Na haya niliwaambia wananchi wa Mombasa County kwa idhaa zote kwamba tumepata hasara ya miaka 10 ndani ya Mombasa County utawala wa Ali Hassan Joho. Na huyu miaka 5 hii hakuna kitu. Huyu miaka 5 hii hakuna kitu. Kwa sababu nilimwanzia Joho, watu wakasema oh, huyu ampendi Joho, mwisho mlimuona Joho kwamba hafai. Na huyu nimewaambia huyu ndio hafai kabisa huyu. Mheshimiwa Abdul Swamad ndio hafai kabisa huyu, hata ndururu la tundu hafai. Si kiongozi. Kiongozi ni yule mwenye kuwa na imani na watu wake, lakini yeye ma PR. Kwa hiyo ana ajenda yake ambayo anataka kufanya. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad si kiongozi kwa ishara. Kwa ishara. Hii ishara ya mvua imeonyesha wazi nyote wananchi wa Mombasa County, Mheshimiwa Abdul Swamad si kiongozi. Si kiongozi. Leo kiongozi gani wananchi wako wanalala nje kama wakimbizi? Leo mbunge wa Nyali ndio achukua jukumu la kusaidia nini wananchi. Wewe uko wapi boss? Ati gavana. Gavana gani wewe? Wewe Tushakujua waleta ubabe kama wajoo. Yaani upate kura za sympathy za 227, lakini ndugu yangu waenda nyumbani kwa sababu hawa jamaa walio Nyanza nyinyi ndio mliotuletea. Nyinyi ndio mliotuletea ndani ya Mombasa. Paka magereji huko Guraya angalia. Kama hawa jamaa kwa heri na sisi wangelimpigia kura Alhaji Shebe hata MCA akapata, mbona wampi Shebe? Lakini twajua mna ajenda. Vyombo vyote vya habari umeka watu wa propaganda. Vyombo vyote vya habari umeka watu wa propaganda. Oh, gavana, gavana nini watu wanaumia Mombasa na fedha uko nazo. Gavana gani wa hutoki kwenda kutafuta wafadhili nje? Kusaidia watu wako, wewe unkaa nyumbani ngoja pesa. Sasa kama sisi tuwasaidie, wewe wataka tusaidie na serikali kuu. Sasa ina haja gani ya hii kaunti? Vunja hii kaunti basi. Wewe huiwezi kaunti, vunja kaunti, sisi tu tupata huduma kutoka kwa serikali kuu. Kwa sababu wewe mwenyewe hujielewi. Lakini leo kama ungekuwa hujielewa, ungelifanya kazi my friend. Hapana, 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 hapana. Mheshimiwa Abdulswamad si kiongozi. Si kiongozi. Na wale advisor, wewe wachukua advisor failure. Advisor failure. Wewe wachukua advisor wako failure 9. Fanaleki. Mombasa tumepata hasara ya miaka mingapi? 10. Na hii mitano mtacheza chakacha. Jengine ndugu zanguni ni kwamba nasikitika kwanza anavyojipiga kifua Mheshimiwa Abdulswamad kwamba oh, pesa sijui nini, mimi kama Raila sijui kama Raila hana kheri na mpwani. Raila hana kheri na mpwani. Kwanza nakuuliza mumo kwa mumo, kama kweli wewe ni mkweli, na nimekwambia alama za mtu mnafiki ni tatu. Hayo uliyosema wewe, mimi sasa kujibu kwa hayo hayo. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Tuambie alioamend kipengee cha merchant shipping ndani ya bunge la Kenya ni nani? Kwanza. Pili, ghost workers ndani ya Mombasa County wako wapi? Hujatutajia. Pili hiyo. Tatu, huna ukweli. Leo mwazunguka wengine wabunge wapelekea wananchi juisi na kifuko cha unga sima, mwananchi walala nje bwana baridi. Raia amekuwa mkimbizi ndani ya kaunti yake na gavana achungulia kwa dirishani. Alipiga kifua kama vile Ali Hassan Joho. Wajua Mheshimiwa Abdulswamad, acha nikwambie, wewe enda nyumbani bosi. Wewe waenda nyumbani kwa sababu jamii ya Luo Nyanza, jamii ya Luo Nyanza itakutoa. Ahadi yenu hujaitimiza, na sisi wa pwani tutakutoa, hutufai. Sisi wanathi hutufai, watudhuru. Wewe na wenzako mwatudhuru. Leo kama wanathi wenyewe umekataa ndani ya kaunti, umewakataa. Umewakubali kina Raila hapo katika kaunti yako ya Mombasa. Sasa Mombasa nikuulize wewe Mheshimiwa Abdulswamad, ni Kisumu? Sasa hii Mombasa mnataka kuibadilisha. Kama kweli mlikuwa kwenye mna malengo ya hii Mombasa kuibadilisha, ungelimpatia hata ndugu yetu Istanbul nominated MCA ama uwaziri. Kama kule juu hatambulikani, hapa Kayo hatambulikana. Lakini hayo yamekushinda, hamtaki mtu mjanja, ni mnataka kula. Ndio haya Gachagua atobua majipu. Kwa hiyo haya anasema Gachagua ni ya kweli. Tumia fedha za serikali uangalie wananchi wako. Nyinyi ni ma-PR. Leo kama jenga mabarabara hayana drainage. Maji yaingia kwa manyumba. Wewe uko wapi? Old Town watu wamepiga kelele mara ngapi? Old Town hapo wewe na wewe unkaa Old Town watu wapiga kelele mara ngapi? Umewatengezea na ulikuwa kwa mbunge wa sehemu hiyo. Wewe nini bana cha kuada watu wewe ma-PR bana? Wewe waenda zako nyumbani. Kama Raila ameshindwa, wewe si ukifunga Raila vifungo wewe. Wewe watu wakasema wewe wafunga Raila vifungo, ni kwa clip ikitembea. Sasa babako ukamuasi. Babako alikuwa kwa elewani na Raila. Leo wewe waelewana na Raila kwa sababu ya nini? Ya ufalme. Ufalme gani wa duniani? Ukesho huna ufalme wewe. Tutakucheka. Joho yuko wapi? Alikuwa kwa sema kama noma iwe noma, yuko wapi Joho? Kama noma iwe noma, Joho yuko wapi? Mumeshindwa na Lamu, angalieni ule seneta wa Lamu aeka jamii yake kwa ofisi yake. Wabunge wetu watu wake akina Omolo katika maofisi yao, tena wajitangaza. Nyinyi mwaishi nchi gani nyinyi? Nyinyi mwaishi nchi gani?
Wabunge wa Mombasa mumefeli. Leo kama Machele mbunge wa Mvita yuenda mweka rafiki yangu Abu Islam. Ashindwa kumjibu Abu Islam Machele. Nyinyi mafikiri vipi bosi? Watu wanawasoma, hamna viongozi Mombasa. Viongozi Mombasa wafata makoti ya Raila na Raila yuenda zake nyumbani. Kwa hiyo tusemeni ukweli, Mheshimiwa Abdul Swamad, kuwa mkweli. Leo sehemu gani ambayo wewe umeitengeza Mombasa? Hospitali hazina madawa, wananchi wapata shida, elimu imekushinda, propaganda. Wewe mawaziri wako nyote ni propaganda, hamna kitu. Mlituambia kwa maidhamu mmejipanga na mvua, mmejipanga vipi na pesa mwapewa na serikali? Sasa mimi nakuhoji, tuambie serikali kuu haileti pesa, licha pesa za El Nino haileti pesa chochote hapa. Magega Gachagua hakutaja pesa za El Nino, amewaambia zile pesa tumewaletea, tumieni muwapate huduma wananchi wenu. Tumieni hizo fedha muwapate huduma wananchi wenu, simamisheni miradi yote. Kauli ya Gachagua leo mwabadilisha Kibati, pesa za El Nino, pesa mwapata bana, mumezitumia vipi? Mkaguzi wa pesa za serikali, tunataka kujua Mombasa County pesa zake zimetumika vipi. Hawa ni ma-PR kama yule yule aliyeondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad ataka kujipika kisiasa kama vile Ali Hassan Joho, kama noma iwe noma. Wewe huna kitu boss, wala umtishii Gachagua chochote wewe. Wacha Gachagua, hata Mohamed Ali umtishii. Wewe vipi boss? Mohamed Ali ankaa miaka mingapi hapo? Miaka 5 ankushinda wewe miaka 10, mfanya nini mapiari? Unkwenda tuwekea shule Mekatilili ambayo ilikuwa stahili ijengwe wapi? Kilifi waijenga hapa. Kwani hapa hakuna kina Sheikh Abdullahi Nasir hapa ile shule ukaita jina? Wewe msoma wapi nyinyi? Kwa hiyo alama za mtu mnafiki twazijua boss. Tatu, huwezi kutufundisha. Huwezi kutufundisha maghost workers hukutuelezea. Viwanja cha mpira cha Mombasa County, Mombasa Municipal Stadium, pesa zake zinkwenda na maji, hukutuelezea. Mambo mengi. Kwa hiyo wewe Mungu sasa yuwakufedhehesha gavana. Mungu yuwakufedhehesha. Ajua usione kina Orengo pale mbele ukola. Wewe jipime wewe huku nyuma ukoje? Huku nyuma ukoje? Leo angalia Mombasa yote kanyesha. Mimi naomba mvua inyeshe. Mvua inyeshe. Hizo rescue zako za county ziko sehemu gani? Rescue team zako za county ziko sehemu gani? Hakuna. Tuliona mzungu nyani na boti ndio wasaidia watu. Wewe uko wapi wewe? Kwa hiyo gava, tuna mengi tutakwambia safari hii wewe hiki changu enda nyumbani. Umetuwekea watu kibao kwa maidhaa kutuataki, lakini hutuwezi. Hizo zako ni propaganda kama zile zile za Ali Hassan Joho. Tutakwambia gavana, uenda zako nyumbani. Huwezi shindana na Gachagua, huwezi shindana na Mohamed Ali, huwezi shindana na kiongozi yoyote hapa. Wewe watumikia hawa hawa kina jamaa. Ndio kaona jamaa Luo Nyanza wanadai wanataka kutawala Mombasa. Kupitia nini? Nyinyi ndio mliowaeka hapa Mombasa. Nyinyi ndio mliowaeka hapa na ndio nyinyi matudhuru gavana. Nyinyi wabunge matudhuru pakubwa sana na gavana. Leo angalia mpaka mbunge asimama mbele ya watu asema nimeweka ofisi yangu kina Omondi. Huyu naye hivi. Wewe Bedzimba, Bamburi kukoje Kisauni mvua? Mbona uzungumzi? Mohamed Ali mnampatia kazi kubwa sana, lakini nashukuru Mohamed Ali ni mbunge wa UDA hapa anatumikia Mombasa nzima. Mumeona utendakazi wake Mohamed Ali, lakini Bedzimba kimya, Badi kimya, Omari Mwinyi kimya, Seneta kimya, gavana ndio huyo mapropaganda na mawaziri wake. Jamani, Mombasa tunkwisha. Mombasa tunkwisha, tungojeni kuzikwa. Na hii mvua na iombea inyeshe, inyeshe wiki mbili nzima, tuangalie utafanya nini wewe gavana. Shukran sana jamani.